Chini.
I need to find out why my house is falling down.
Kwa nini nyumba yangu inamong'onyoka?
And he began to dig under the foundation in the dirt.
Akaanza kuchimba chini ya msingi kabisa chini.
And you know what he discovered?
Na unajua ni nini aligundua?
He discovered a shimo kubwa
Alikuja kuliona very big hole.
jaza ya takataka kwa zamani.
Alikuja kugundua kind of a dustbin under the house.
Someone had dug a large hole in that place,
Kuna mtu fulani alikuwa ametengeneza shimo kubwa pale
and there was all kinds of old trash that was dumped in that hole.
na matakataka yote yalikuwa yanatupwa pale kwenye lile shimo.
Taya zamani, chupa zamani, kila kitu ndani shimo.
And those kind of garbages were used to be dumped in that hole.
He realized that someone had built this house on top of an old garbage place.
Akagundua kwamba mtu amejenga nyumba, alikuwa amejenga nyumba juu ya shimo la takataka.
And he said to someone, "How do I save my house?
Na akamuuliza mtu fulani, ni namna gani ninaweza nikaiponya nyumba yangu?
How can I don't want to lose my house.
Sitaki kuikosa nyumba yangu,
But somehow my house is built on garbage."
lakini nyumba yangu imejengwa katika matakataka.
And he had to have special people come and they jacked up the house on special supports.
Na akapata wataalamu waliokuja kufanya ule mchakato,
They lifted the house somewhat.
nyumba ikainuliwa kwa namna fulani,
And they had to go under the foundation and take out all of that garbage.
wakachimba kule chini, alafu wakatoa yale matakataka yote,
And they had to replace it with good rock.
alafu wakarudishia kila kitu ambacho material ambayo ni muhimu kwa ajili ya kujenga msingi mzuri.
They had to put good materials under that house.
Wakaweka material mazuri mazuri ambayo yana nguvu, ambayo ni imara, yanaweza kufanya ule msingi wa imara.
They replaced the old garbage
Na wakatoa yale matakataka na wakaweka msingi mzuri.
with a good foundation. And in the end, his house was saved.
Na mwisho wa siku nyumba yake ikawa imeokolewa.
Why do I tell you that story?
Kwa nini ninakwambia kisa kama hiki?
Because some of you
Kwa sababu wengine wetu hapa
who can hear my voice,
ambao wanaweza wakasikia sauti hii,
you have built your life on some bad things.
pengine inawezekana kabisa umejenga maisha yako juu ya mambo mabaya.
You have built your life on things that are not going to last.
Umejenga nyumba yako juu ya vitu ambavyo haviwezi kudumu.
And just like my friend had to remove the garbage under his house to save his house,
Na kama vile ambavyo rafiki yangu naye alipaswa kuondoa hii yale matakataka kwenye ule msingi ili kujenga nyumba yake na kuiponya nyumba yake,
Jesus wants to come into your life and clean out the garbage.
Yesu Kristo anataka kuja katika nyumba yako na kuondoa matakataka yote.
And he wants to replace that with the truth of God's word.
Anataka uweke neno la Mungu ndani ya nyumba yako badala ya yale matakataka yaliyowekwa na Ibilisi.
Your life does not have to come crashing down.
Maisha yako hayahitaji kubomolewa.
Your life can be saved.
Maisha yako yanaweza kuokolewa.
But the only way your life can be saved
Lakini njia moja wapo tu ambayo inaweza kukuokoa wewe na maisha yako yakaokolewa, iko njia moja tu.
is when you allow Jesus Christ to clean out your life and replace those things that you have built your life on with the truth of God's word.
Ni kwa kumruhusu tu Yesu aingie katika maisha yako, na yeye ataleta neno lake litaharibu kabisa na kutoa matakataka yote. Mpe Yesu makofi.
The book of 1 John 1:9 tells us
Kitabu kile cha waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa kwanza mstari wa 9
that if we confess our sins,
inasema kama tukiziungama dhambi zetu,
Jesus is faithful and just
Yesu Kristo yeye ni mwaminifu na mwenye haki.
Sins
Anaweza kutusamehe dhambi zetu,
and cleanse us from all unrighteousness.
na anaweza kutusamehe na kututakasa na kutuondolea kila aina ya uchafu katika maisha yetu.
There is no other way.
Hakuna njia nyingine, hakuna njia nyingine.
There is no other way. John 14:6 tells us, Jesus himself says, I am the way,
Katika kitabu cha Injili ya Yohana mlango ule wa 14 mstari wa 13 anasema Yesu mwenyewe, mimi ndimi njia,
I am the truth,
mimi ndimi kweli,
and I am the life.
lakini pia mimi ndimi uzima.
And he says, no one comes to the Father
Na anasema hakuna mtu anaweza kuja kwa Baba
but by me.
isipokuwa kwa njia yangu mimi.
There's no other way.
Hakuna njia nyingine,
There's no other person.
hakuna mtu mwingine, hakuna mfumo mwingine wowote,
There's no other system. There's no other rock where we can base our life.
hakuna kazi ya mtu yoyote duniani ambayo wewe na mimi tunaweza tukaweka maisha yetu juu yake.
The Apostle Paul,
Paulo mtume
in the book of Philippians,
katika kitabu kile cha Wafilipi,
he says, I consider everything else in my life to be rubbish.
Paulo anasema mimi nayahesabu mambo yote kuwa kama mavi.
Everything else in my life is rubbish
Anasema Paulo, nayahesabu mambo yote kuwa kama mavi,
compared to the surpassing greatness of knowing Jesus.
kwa sababu ya kujua uzuri usiokuwa na kifani wa kumjua Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Can I tell you,
Nataka nikwambie,
whatever you're holding on to,
haijalishi umeshikilia nini wewe,
whatever you're holding on to right now, and say, I don't want to give that up.
chochote kile ambacho umeking'ang'ania hutaki kukiachilia, nataka nikwambie,
Can I tell you, if you give that to Jesus
kama ukikikabidhi hicho kwa Yesu na ukimpokea Yesu
and you receive Jesus and he comes into your life and he transforms your life,
na akija kwenye moyo wako na akabadilisha maisha yako,
you're not going to miss anything.
hautakosa kitu chochote, kwa sababu Yesu yeye ndiye uzima.
Because Jesus, he is life. Jesus brings us blessing.
Yesu alikuja ili kutuletea baraka.
Jesus brings us peace.
Yesu alikuja ili tuweze kuwa na amani.
Jesus brings us power.
Yesu alikuja ili tuweze kupata nguvu.
When we base our lives on the rock of Jesus Christ,
Wakati tunapoyaweka maisha yetu juu ya mwamba Yesu Kristo,
you will never want to turn back.
hautakubali tena kurudia mataputapu. Mpigie Yesu makofi Bwana.
Some of you are listening to this message.
Wengine wanasikia ujumbe huu,
Some of you are sitting in your homes.
wengine mmekaa majumbani chini ya migomba,
Some of you are sitting under trees.
wengine mmekaa chini ya miti, popote kule mlipo,
Some of you are sitting here in this place,
wengine mko mahali hapa
and you're hearing my voice,
na unaisikia sauti yangu
and you're hearing the truth,
na unasikia kweli hii ya neno la Mungu,
but you're going to ignore me.
na alafu ukanipuuzia
You're going to say, oh, I don't need to do that now.
na ukasema, mimi sihitaji kumpokea Yesu sasa.
What he says is interesting.
Anachokizungumzia kwa kweli ni kitu kizuri,
There's something to what he says,
lakini kuna anamaanisha kuna umuhimu katika yale anayozungumzia.
but I think I'm okay where I'm at right now.
Lakini kwa sasa naona mimi mambo yangu yako sawa sawa.
And I'm going to tell you, that's the devil lying to you,
Lakini nataka nikwambie, huyo ni shetani, mshinde,
because the rains will come
kwa sababu tufani itakapokuja
and the winds will blow,
na vimbunga vikaja kwenye maisha yako, moja wapo ya siku hizi zilizoko mbele, maisha yako yatasambaratika na wewe hutakuwa na chochote,
and one of these days, your life will come crashing and you will have nothing. You will have nothing.
hautakuwa na chochote.
Jesus says,
Yesu anasema, njoo kwangu, njoo kwangu,
come to me. Come to me. Let me clean your life.
niruhusu nisafishe maisha yako,
Let me transform your life.
niruhusu nibadilishe maisha yako,
Let me help you overcome the things that control your life.
niruhusu nikusaidie, nikupe ushindi katika mambo yanayokusumbua.
If you are fearful, let me bring you peace.
Kama wewe unaogopa, niruhusu mimi nije katika maisha yako, nitaondoa hofu, nitakupa amani.
If you are sick, let me bring you healing.
Niruhusu kama wewe ni mgonjwa, niruhusu mimi nitakuponya magonjwa yako yote.
If you're living with broken relationships,
Kama unaishi maisha ambayo ni ya kusuasua, pengine umefarakana na ndugu zako au kuna watu umefarakana nao,
Jesus can help restore those broken relationships.
Yesu anaweza akarejesha tena ule uhusiano wako ambao una matatizo, umebomoka. Yesu anaweza akarejesha tena.
And if you are living in a life full of sin,
Na kama unaishi maisha ambayo ni ya maovu, ni yamejaa machukizo mbele za Mungu,
maybe you're going to church every Sunday.
pengine unaenda kanisani kila Jumapili,
And you go to church
au unaenda kanisani
and you're in the building, you're in the church, you are in the church.
na wewe uko kanisani
But you know in your heart,
na unajua kwenye moyo wako mambo hayajakaa sawa sawa, mambo hayajakaa sawa sawa, mambo fulani hayajakaa sawa sawa ndani yako,
things aren't right. Something's wrong. Something's wrong. You know you're not where you need to be.
na unajua ya kwamba wewe kilichomo ndani yako sicho kinachotakiwa kiwe,
You know you have a spiritual problem.
na una matatizo ya kiroho, ni mgonjwa wewe wa dhambi.
I tell you tonight,
Nataka kuambia jioni ya leo,
Jesus can change your life tonight.
Yesu anaweza akabadilisha maisha yako.
Jesus can remove that problem.
Yesu anaweza akaondoa matatizo yote.
Jesus can forgive you.
Yesu anaweza akakusamehe.
He can pardon you from your sins.
Anaweza akakusamehe kutoka katika dhambi zako.
He can transform your life.
Anaweza akakubadilisha maisha yako.
He can restore broken relationships.
Anaweza akarejesha na ule uhusiano uliomong'onyoka, uhusiano ulio na shida, matatizo kwenye ndoa, mahali popote. Yesu anaweza akarejesha tena.
He can bring you healing.
Anaweza kukuponya.
Jesus, He's the author of life.
Yesu, yeye ndiye mwanzo wa maisha.
The Bible tells us He's the living Word.
Yeye ni neno la Mungu lililo hai.
When we receive Jesus into our life,
Wakati tunapompokea Yesu katika maisha yetu,
the living Word dwells within us.
huyo neno la Mungu lililo hai linakaa ndani yetu.
There are people who are living their life in fear,
Kuna watu wanaishi maisha ya hofu na mashaka,
living their life in fear of curses,
wanaogopa wachawi, wanaogopa laana,
living their life full of fear because of taboos,
wanaogopa mashaka mengi kwa sababu ya tabuu na mambo ya namna hiyo.
living in fear of certain people.
Wanawaogopa watu fulani fulani katika mitaa, katika eneo wanaloishi, kwa sababu ya baba pengine ni wachawi au waganga.
But when we receive Jesus Christ,
Lakini wakati tunapompokea Yesu, yeye ambaye ni chanzo cha maisha, yeye ambaye ni mwanzo wa kuishi, mwanzo wa uhai,
the author of life, the Bible tells us the Holy Spirit comes and dwells within us.
wakati Roho Mtakatifu anakuja na kukaa ndani yetu,
The very Spirit of God.
huyo Roho wa Mungu anakuja na kufanya makao ndani yetu.
Tonight we're going to pray.
Leo tunataka kumwomba Mungu.
We're going to give you an opportunity tonight
Nataka nikupe nafasi ndugu yangu jioni ya leo
to let Jesus
kumruhusu Yesu
remove the garbage that is in your life.
kuondoa uchafu wote na mambo yote yasiyofaa yaliyopo katika moyo wako.
Whatever foundation you have already built your life on,
Haijalishi msingi wa maisha yako ukoje,
if it is not Jesus,
kama sio msingi wa Yesu,
tonight you can change your life.
leo unaweza ukaamua kubadilisha maisha yako,
Jesus will remove the bad
na Yesu ataondoa ule msingi
With his truth.
Na ataweka kweli ya neno lake.
A rock.
Ataweka ule mwamba.
A rock that will not move.
Ule mwamba usioweza kutikisika utaingia ndani ya maisha yako na kutawala maisha yako.
And when the storms of life come,
Na wakati tufani ikija katika maisha yako,
when the rains fall and the winds come,
wakati kimbunga pamoja na pepo za aina mbalimbali zitakapokuja katika maisha yako,
you will stand firm.
Hautaweza kutikiswa, maana maisha yako yatakuwa yamejengwa juu ya mwamba Yesu Kristo.
Because you are standing on the rock.
Na kwa sababu unakuwa umesimama juu ya mwamba,
Would you stand?
nataka usimame wakati huu.
Everyone here, please stand.
Naomba kila mmoja usimame, ulioko mbali, karibu hapa, karibu, tunataka tuombe. Wenyeji wa kanisa hili, kuna vijana wangu pale nyuma, tunawakaribisha wote, na hapa tuwakaribisha, wasikilizaji waje hapa, tunataka tumuombe Mungu.
We're going to pray.
Tunataka tuombe kwa pamoja.
If you would like to receive Jesus tonight,
Leo kama ungependa kumpokea Yesu,
if you know that your life has been built on false things,
kama unajua maisha yako yamejengwa juu ya mwamba usio wa kweli,
if you know you've built your life on a foundation of sand,
kama unajua umejenga maisha yako katika mwamba ambao ni wa mchanga,
and you've been chasing after worthless things,
na umekuwa ukifukuzia vitu ambavyo havina maana, tunataka tuombe Mungu.
we're going to pray. We're going to have you come right to the front,
Tunataka tumuombe Mungu hapa.
and we're going to pray.
Nataka tuombe pamoja.
Tonight, you can change your life.
Leo unaweza ukaamua kubadilisha.
Is there anyone here tonight?
Unaweza kubadilisha leo. Kuna mtu yote hapa jioni ya leo
You want to say to me, missionary,
unataka kusema kwangu mimi missionary?
you're speaking to me.
Unazungumza na mimi?
You're speaking to me.
Unazungumza, umekuwa ukisema na mimi.
I have built my life on a false foundation.
Mimi nimejenga mwamba maisha yangu juu ya mwamba usio sahihi.
I have built my life on a bad foundation.
Nimejenga nyumba yangu katika mwamba mbaya.
And I know that when the storms of life come, my life will not make it.
Na mimi najua wakati tufani na dhoruba zitakapokuja katika maisha yangu, mimi sitaweza kusimama.
Tonight, I want Jesus to change my life.
Leo mimi ninamtaka Yesu aje katika maisha yangu.
I want Jesus to forgive me of my sins.
Nataka Yesu anisamehe dhambi zangu.
I want to repent before him.
Nataka nitubu mbele zake.
And I want to start my life new today
Nataka nianze maisha mapya leo.
with my feet firmly planted on the rock of Jesus.
Na maisha yangu mapya yakiwa yamejengwa juu ya msingi na mwamba imara.
Is there anyone here tonight?
Hebu tufunge macho yetu wote. Funga macho yako.
Would you, if you are here tonight and you want to pray that Jesus would come into your life,
Hebu funga macho. Wale ambao wangesema wanahitaji maombi ya kwamba Yesu aje katika maisha yao,
would you just lift your hand up?
hebu nyosha mkono wako pale ulipo.
Lift your hand nice and high.
Usiogope, nyosha mkono wako. Wewe ambaye unatamani Yesu aje katika moyo wako.
Lift your hand and say, I want to come to Jesus.
Wale ambao wanasema mimi natamani Yesu katika moyo wangu, namtamani Yesu katika maisha yangu.
I want to come to Jesus tonight.
Nataka kuja kwa Yesu.
Thank you.
Asante sana.
Even if you aren't here right now, if you're sitting in your home,
Na pengine uko nyumbani kwako, umekaa nyumbani kwako
if you're sitting under a tree somewhere,
na umeketi chini ya mti mahali fulani,
you're too afraid to come to the meeting,
unaogopa kuja kwenye mkutano, lakini unasikia, unaweza ukaomba sala hii.
but you're listening, you can pray this prayer. You don't have to be in front of me,
Hauhitaji kuwa mbele yangu.
because no matter where you are,
Kwa sababu pale pale ulipo uko mbele ya Yesu.
you're in front of Jesus. We're going to pray this prayer.
Tunataka kuomba maombi haya.
And I want each one of us just to place our hand on our heart right now.
Na nataka kila mmoja wetu aweke mkono kwenye kifua chake.
And we're going to pray this prayer.
Tunataka kuomba maombi haya.
And I want each of us to repeat it.
Kila mtu aweke mkono kwenye kifua. Kila mtu aweke mkono kwenye kifua.
Pray with me tonight.
Omba maombi haya pamoja nami.
Pray now.
Sasa wakati huu omba.
Heavenly Father,
Baba wa mbinguni,
I know that I'm a sinner.
mimi najua ni mwenye dhambi.
I ask for your forgiveness tonight.
Naomba msamaha wako jioni ya leo.
I believe that you died on the cross and rose again.
Naamini ulikufa na ukafufuka tena.
And I know you did it for me.
Na najua ulifanya hayo yote kwa ajili yangu.
Lord, I believe that by your death and resurrection,
Bwana, naamini kwa kifo chako na kufufuka kwako
you have power over sin and death.
unayo nguvu juu ya dhambi na mauti.
I turn and repent for my sins right now.
Ninatubu na kuungama dhambi zangu sasa.
Cleanse my heart, O God.
Unioshe dhambi zangu Yesu.
I invite you to come into my heart and my life.
Na kukaribisha uje katika maisha yangu Yesu.
I want to trust and follow you as my Lord and Savior.
Nataka kukufuata wewe, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
I pray these things in Jesus' name.
Naomba haya yote katika jina la Yesu.
Everybody said,
Kila mtu aseme
Amen.
amen. Amen. Amen.
Jesus Christ, He is the way, the truth, and the life.
Yesu Kristo, yeye ni njia na kweli na uzima.
There is no other.
Hakuna mwingine.
You can base your life on a lot of things.
Unaweza ukaweka maisha yako juu ya mambo mengi.
You can spend your life searching after all sorts of things.
Unaweza ukaweka maisha yako ukiwa unatafuta mambo ya nasa ya dunia hii.
But there is only one rock.
Lakini kuko mwamba moja tu.
There is only one foundation that we can spend our life on
Kuna msingi moja tu. Na tunaweza tukaweka maisha yetu juu yake,
that will satisfy.
ambao utatupa utoshelevu.
Basing your life on Jesus.
Tukiweka maisha yetu kwa Yesu, yeye ndiye kweli, yeye ndiye jibu.
That is the answer. And if you are searching for the truth,
Na kama unatafuta kweli,
I invite you to come to the Ikuini Assembly of God, TAG.
na nataka nikukaribishe katika kanisa la Ikuini Assemblies of God.
We teach the whole Bible.
Tunafundisha neno la Mungu lote.
We teach the whole Bible.
Tunafundisha Biblia nzima.
It's a personal Bible.
Ni Biblia inaweza ikawa Biblia yako pia wewe mwenyewe.
Jesus is your Savior. You can approach him. You can speak to him.
Yesu ni mwokozi wa maisha yako, unaweza ukamsogelea, unaweza ukamkaribia, unaweza ukaongea naye.
We're not here to judge you.
Hatuko hapa kukuhukumu,
We're here to introduce you to Jesus.
tuko hapa kukutambulisha wewe kwa Yesu Kristo.
And I pray that you, in the sound of my voice,
Na mimi ni maombi yangu, wewe ambaye unasikia sauti yangu,
would find yourself
utajikuta wewe mwenyewe
dreaming dreams of Jesus,
ukiota ndoto za kumuota Yesu,
having visions of Jesus,
ukiwa na maono kabisa kabisa ya kukutana na Yesu,
and being forgiven and having Jesus change your life.
na ukiwa umesamehewa na ukiwa umebadilishwa kabisa na maisha mapya.
Asanteni sana. Mungu awabariki sana.
Thank you so much. God bless you. Wakati huu kama uko hapa unahitaji maombi, missionary hujaombea wagonjwa. Pengine uko hapa unahitaji maombi na kwa mara ya kwanza umeomba sala hii leo, sala ya kuunganishwa na Yesu, sala ya kutubu dhambi zako na kumpokea Kristo. Kama uko hapa kwanza nikuone ambaye umenyanyua mikono kwa mara ya kwanza umempokea kwenye moyo wako. Tunataka tuchukue namba yako, tunataka tukusaidie kwa karibu. Hebu nyosha mkono wako. Hebu nyosha. Kwa mara ya kwanza umeomba sala hii. Hakuna ambaye ameomba. Unajua wapo watu lakini wanaogopa kunyosha mikono. Sasa wakati huu kama kuna wagonjwa, unahitaji maombi. Unahitaji maombi, uko hapa wewe ni mgonjwa, hebu nyosha mkono. Missionary atakwenda kukuombea pia.
Malizie. Yuko mgonjwa? Yuko mtu anahitaji maombi hapa? Wote ni wazima. Mpe Yesu makofi, mpe Yesu makofi. Basi missionari, unaweza ukarudi. Asante sana, tunamshukuru Mungu sana. Leo ni siku ya tatu, tunaendelea hapa na watumishi wa Mungu kutoka